Laqad da'at shari'atu al-islamiyya, kwa hakika imelingania sharia tukufu ya dini yetu ya Uislamu, ila kulli ma yuhaqiqu ma'na al-ukhuwatu ad-diniyya, katika yale yote ambayo yakitendwa na wana wa Adamu inakuwa ni sababu ya kuhakikika kwao, ya kuwa salama kwao, ya kulindika kwao udugu wa kiimani, udugu ambao ni muhimu mno katika ustawi wa maisha ya Waislamu, udugu ambao ni muhimu mno katika ustawi wa ibada za Waislamu, udugu ambao ni muhimu sana katika ustawi wa maendeleo ya Waislamu katika maisha yao ya kila siku katika hii dunia. Ndugu zangu, panapokosekanika udugu wa kiimani baina ya Waislamu, pakatokea msambaratiko ambao muda mwingine huzalisha bughdha ndani ya nyoyo zao, zikapelekea ndimi zao kusema yaliyo katika nyoyo, wakaishi katika hali ya kugombana, katika hali ya kutukanana, katika hali ya kupakana matope, hata wakafikia kutosemeshana. Pamoja na kuabudu kwao, huyu hamsemeshi huyu na huyu hamsemeshi huyu. Wanakuja siku ya Alhamisi mbele yake Allah tabaraka wa taala, wakiwa ni waja wawili waliomwamini Allah, lakini wana magomvi, hawasemeshani. Matendo ya waja yanapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala katika kila siku hii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia, Allah huambia malaikatu rahmani, achaneni na matendo ya wawili waliogombana wasiosemeshana mpaka siku watakapoelewana. Kwa hakika udugu wa kiimani ni ustawi mkubwa katika ibada zetu. Panapoharibika udugu huu, ibada nazo huharibika, na muda mwingine zinakuwa hazina faida na sisi mbele ya Mola wetu mtukufu. Ndugu zangu, kwa kuyatambua na kuyaelewa hayo, Uislamu ukakataza, ukahadharisha watu wake kujiweka mbali na baadhi ya tabia zilizo mbaya, ambazo tabia hizo zikifanywa na Waislamu huenda ikawa ni sababu ya kuharibu udugu huu. Na miongoni mwa tabia hizo, ndugu zangu katika iman, ni suu dhanni bil muslimina, ni kuishi katika maisha ya sisi kudhaniana vibaya baina ya Waislamu. Dhana mbaya, ndugu zangu katika iman, ni tuhuma tu bila dalili, ni mtu kuwa na tuhuma zisizo na dalili. Hii dini, ndugu zangu, ni dini tukufu, ni dini ambayo kila jambo lake imeliweka katika mazingira yaliyowekewa kanuni zinazoridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Ni wakati gani mtu anaweza thibitisha uovu wa mtu, mabaya ya mtu? Kila jambo miongoni mwa mambo ambayo yanaweza leta mvuruganiko baina ya Waislamu kwa kutuhumiana, Uislamu umeweka utaratibu. Hatukumuona mtu anazini, lakini sisi tunamtuhumu kuwa ni mzinifu. Uislamu umesema kupitia maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala ni namna gani tunavyoweza thibitisha, weka dalili wazi juu ya tuhuma hizi ambazo tunamtuhumu mtu huyu. Na mengi miongoni mwa mambo ambayo mtu aweza tuhumiwa. Lakini mtihani ulio mkubwa wengi miongoni mwa sisi Waislamu, muda mwingine tunaishi kwenye hii dunia, tukiingia katika tabia mbaya hii, tukatuhumiana, tukatumbukia katika kusemwa na Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anatukumbusha katika surati Yunus aya ya 36, wama yattabi'u aktharuhum illa dhanna, Na kwa hakika hawafuati wengi wao isipokuwa ni dhana ambazo mtu ukimweka chini ukamwambia tupe dalili juu ya haya unayoyasema hana. Allah tabaraka wa taala anasema inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, hakika ya dhana haiwezi ongoza watu katika haki kwa vyovyote vile. Mwisho Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha alimun bima yafalun, kwa hakika Allah ni mjuzi, ni mwenye elimu na yote yanayosemwa na waja wake. Hakuna ambacho sisi tunakisema tunakiishi Allah tabaraka wa taala hana elimu nacho. Tambua na elewa ndugu yangu katika imani, Allah ana elimu na kinahifadhiwa, na iko siku utalipwa kwa hicho. Khairan fa khairan wa sharran fa sharra, ikiwa kheri utavuna kheri, na ikiwa ni shari utavuna shari. Ya Rabbi, tunakuomba utuweke mbali sisi kutenda matendo ambayo yaweza tupelekea kesho mbele yako kuvuna shari. Tukurubishe tutende matendo ambayo daiman tukisimama mbele yako tutavuna kheri. Ndugu zangu katika imani, bali Uislamu unaharamisha kudhania, Muislamu kumdhania Muislamu mwenzake vibaya, na lengo la yote haya ni kulinda udugu wa kiimani, kulinda heshima za watu, kulinda vyeo vya watu, kulinda nafasi za watu. Wangapi katika watu kwenye hii dunia waliodhurika, heshima zao zimeondoka kwenye jamii, vyeo vyao vimeporomoka, utu wao umeharibika kwa sababu ya kudhaniwa kwa dhana ambazo zimekosa dalili waziwazi za kuzithibitisha. Lakini mara ngapi dhana hizi zilipotoka katika vifua vya watu, zikatamkwa na vinywa vyao, zikasikiwa na wanaodhaniwa, pakatengenezeka baina yao ghadhabu. Mara ngapi dhana imeharibu mahusiano ya watu? Mara ngapi dhana imeharibu urafiki wa mtu na rafiki yake? Mara ngapi dhana imeharibu mahusiano ya mtu na mwalimu wake? Mara ngapi dhana imeharibu ujirani wa watu wawili walio majirani? Mara ngapi dhana imeharibu watu ambao walikuwa wanatunziana siri? Dhana ilipokaa kwa mmoja miongoni mwao ikazalisha chuki iliyopelekea ota katika moyo, na haya yakapambiwa na vitendo na watu wakayachukua wakayaishi, ikawa ni sababu ya jamii kuparaganyika. Bali dhana imeweza farakanisha hata watu walio wengi, kundi hili likawa na yule na kundi hili likawa na yule. Dhana, ndugu zangu katika imani, tabia chafu mbaya alizozipinga na kuzikataa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tabia chafu mbaya aliyoitahadharisha, aliyoionya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa masahaba zake. Bali kuna muda alikaripia masahaba zake, kuna muda aliwagombeza masahaba zake kwa sababu ya tabia mbaya ya dhana. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa matunda ya mtu kudhania Waislamu wenzake wema, kuwadhania Waislamu wenzake uzuri, ni kuzidisha mafungamano yaliyo baina yao, na hii inampelekea mtu kusalimika na kupotea, kusalimika na kuangamia, kusalimika kuwa mtu aliyepambika na tabia zilizo chafu zilizokemewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sikia hadithi iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia, iyyakum wadhann, iyyakum wadhann, ninyi chukueni tahadhari, jiwekeni mbali na kudhaniana, jiepushani na tabia ya kudhania dhania. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwa sababu siku zote dhana humpelekea mtu kuwa na masimulizi ya uongo yasiyo na ukweli. Tazama na sikia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Ambayo anautahadharisha umma wake baada ya kuwaambia jiepusheni na dhana, kwa sababu dhana siku zote inampelekea mtu kuwa na madai ya uongo yasiyo na ukweli. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala tahassasu, wala tahassasu. Wanawazuoni wetu wema wanafasiri maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaieleza hekima kubwa, hekima nzito ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawezi mtu ishi maisha ya kumdhania Muislamu mwenzake, ya kumdhania jambo baya mwenzake, isipokuwa mtu huyu kwanza ataanza jenga hisia, ataanza hisi. Mtume anakataza, anazuia miongoni mwa mambo ambayo yaweza msababisha mtu akatumbukia katika dhambi ya kudhania wenzake mabaya. Achaneni na tabia za kuhisiana. Akishakuwa mtu na tabia ya kuhisihisi, ataingia kwenye tabia nyingine iliyo mbaya. Akasema Mtume, wala tajassasu. Akishakuwa na hisia mtu, kwa nini huyu kapita pale, kwa nini imekuwa hivi, ataanza kufanya ujasusi wa kupeleleza, wa kuuliza, wa kufukunyua. Akaishi akiwa na tabia ya ufukunyuku, ajue kwa nini yule alisimama pale, hisia peke yake hazikumtosha. Akishachunguza kwa hakika, kwa sababu anafanya matendo ya kishetani na shetani yuko na yeye na anashangilia ameweza mpoteza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wala tahasadu, na wala msihusudiane. Akishahisi mtu, akapeleleza mtu, akafanya ujasusi mtu, ataingiza husda ndani ya moyo wake kwa Muislamu mwenzake. Kwa nini huyu yuko vile? Kwa nini mazingira haya? Kwa nini asikikose, asiwe nacho alicho nacho? Husda inaingia. Husda ikiingia, anasema Mtume, wala tadabaru, watu wanaanza kuzungurukana. Walikuwa watu ni wawili, wanatembea pamoja, wanakula pamoja, wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja, wanazungurukana kwa lengo la mmoja kumporomosha mwingine na mwingine kutaka awe juu. Mporomoko huu unakuja sababisha zalisha dhana mbaya za mtu anza tuhumiwa mengi miongoni mwa mambo ambayo hakuna dalili yeyote iliyo sahihi inayothibitisha tuhuma hizo. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakizungurukana watu na mtu akajua huyu rafiki yangu ananizunguruka, ananiendea kinyume, akasema wala tabaghadhu, kwa sababu kuzungurukana, akijua anayezungurukwa ghadhabu huingia, magomvi huzalika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakataza, na wala msibughudhiane, na wala msigombane, na wala msichakurane. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakunu ibadallahi ikhwana, jama nyote nyote, maadamu mnamuelekea Allah kwa kibla kimoja, ambaye ni Allah mtukufu, hakunapo isipokuwa yeye, na Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake, kiumbe bora aliyepata ishi katika hii dunia tangu Allah amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama. Ikiwa mnaishi kwa itikadi hiyo, nyote kuweni ndani ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ni ndugu mmoja, ni ndugu wenye mapenzi, ni ndugu wenye kuoneana huruma, ni ndugu wenye kupeana udhuru, ni ndugu ambao mtajiepusha na kuchafuliana tabia, sifa zenu, heshima yenu, utu wenu na vyeo vyenu. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo hakika anatuambia sisi, anatukumbusha sisi. Ni kweli tulipo msikitini humu sisi ni ndugu moja. Ni kweli vile ambavyo nafsi yangu inayoyatamani ya kheri ndivyo ninavyotamani kwa Muislamu mwenzangu aliyomo humu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, Haikamiliki imani ya mmoja wenu kuwa amemwamini Allah tabaraka wa taala mpaka ampende ndugu yake vile anavyoipendelea yeye nafsi yake. Tunaishi hivyo sisi, tuna mazingira hayo. Huu muda tumekaa mbele yake Allah tabaraka wa taala, nyoyo zetu zimefunguka baina yetu. Ni swali linalobakia ndani ya moyo wako, bakia nalo. Jiulize mwenyewe na tafuta majibu ya kumjibu Mola wako. Bali linsani ala nafsihi basira, mwanadamu ni muoni mwenyewe wa nafsi yake, mwenyewe anajua nafsi yake ipo katika fungu lipi. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika mwana wa Adamu aliyejisalimisha mbele yake Allah tabaraka wa taala, anaposalimisha moyo wake, akasalimisha maungo yake, ikasalimika tabia yake na tabia mbaya ya dhana kwa Waislamu wenzake, Muislamu huyu anakuwa ametengeneza uaminifu mkubwa na wa kweli kwa Allah tabaraka wa taala. Anakuwa amejenga tofali lililo madhubuti la udugu baina ya Waislamu wenzake. Na Muislamu kwa Muislamu kuwa kitu kimoja ni sababu ya kuongoka na kutengemaa Uislamu, ndiyo sababu ya Uislamu kushinda katika ardhi hii. Wakiishi Waislamu, kila mmoja ana lake, kila mmoja anamuinda mwenzake, wakati wote ni Waislamu. Hakika kufanikiwa kwao kwa wasiokuwa Waislamu ni tabu sana. Lakini mwanadamu anapoishi, moyo wake usisalimike na tabia hizi mbaya, kinywa chake kisisalimike na tabia hizi mbaya, matendo yake yasisalimike na tabia hizi mbaya, anatumbukia kwenye maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anakuwa ni mwenye kutahadharishwa katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Abu Daud. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ya maashara man aslama bilisani, enyi kongamano la watu ambao ndimi zenu zimejisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, walam yadkhul limanu qalbu, na wala imani bado haijaingia katika nyoyo, bado haijakita katika moyo. Ametamka mtu kwa ulimi kwa kamwamini Allah, lakini bado imani ya kutamka huko haijakaa kiuhalisia katika moyo wake. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatahadharisha ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tabtaghu almuslimin, msithubutu ishi maisha ya kuwateta Waislamu. Kwa nini ewe Mtume wa Allah? Kwani madhara ya Muislamu kumteta Muislamu mwenzake ni yapi? Kwani madhara ya Muislamu kutafuta aibu za Muislamu mwenzake, kufukunyua fukunyua aibu za Muislamu mwenzake, kulazimisha Muislamu mwenzake ana aibu na muda mwingine hanazo, madhara yake ni nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala tattabi'u auratihim fa innahu man ittaba auratihim yattabi'u Allahu auratahu, msifukunyue aibu za watu. Yeyote ambaye ataishi na tabia hii, Allah tabaraka wa taala humfuatisha na yeye kwenye aibu zake, humfuatisha kwenye aibu zake ili zipate onekana na kukaa wazi baina ya watu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waman yattabi Allahu auratahu, na yeyote ambaye Allah atafuatisha aibu zake, yufdhihu walau fi baitihi, atamfedhehesha hata akiwa nyumbani kwake. Waweza mkuta mtu ni madhubuti, lakini nyumbani kwake tazama palipo vile palivyooza, pasivyotazamika. Ndugu zangu katika imani, dhana mbaya inahalikisha umma, na mara nyingi anaangamia yule ambaye anatengeneza dhana hizo baina ya watu. Tujiweke mbali mno na tabia hii, tuikimbie tabia hii. Yeyote anayetaka kusalimika, anayetaka kuongokewa duniani kadhalika kesho yaumul qiyama, ajiweke mbali na tabia mbaya ya kudhania wenzake mabaya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamghadhibikia sahaba wake kipenzi Usama ibn Zaid, aliyesimama kumuua mtu aliyekuwa ametamka la ilaha illa Allah.
Anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamuhadithia. Mtume anamwambia, ya Usama, akataltahu wa huwa yashhadu annahu la ilaha illa Allah, unamuua mtu ambaye anathibitisha ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja wa pekee. Usama ibn Zaid anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, qalahu nifaqa, alisema la ilaha illa Allah mtu huyu kwa unafiki wa kuogopa kuuawa, ashaona silaha imenyenyuliwa, ashaua chungu nzima ya Waislamu, ni kwa nini na yeye abakie? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasalu Usama, anamuuliza Usama, ashaqaqta qalba, unasema ametamka la ilaha illa Allah kwa hofu ya kuogopa kuuawa, ulimpasua kifuani kwake kwa dhana zako, ukaona alitamka kwa sababu hiyo. Katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamwambia Usama, fakaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha jaa yawm alqiyama, utafanya nini wewe na la ilaha illa Allah ya huyu mtu atakapokuja siku ya Kiyama, hali ya kuwa kuitamka kwake aliitamka kwa ukweli, aliitamka toka ndani ya moyo. Osama ibn Zaid analia, hana pa kutokea, anatafuta ombewa msamaha na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya akhi alkarima, ewe ndugu yangu mtukufu, ewe ndugu yangu uliye mwema, uliye bora, itakuwaje kwako yaumul qiyama utaposimama mbele yake Allah tabaraka wa taala? Na kwenye hii dunia wewe uliwahi msema mtu fulani ni mzinifu pasina thibitisha uzinifu wake, na kumbe yule mtu hakuzini, utaenda mlipa nini mbele yake Allah tabaraka wa taala? Utajibu nini wewe kwa Allah tabaraka wa taala yaumul qiyama utaposimama kwa Allah, hali ya kuwa dhana zote mbaya ulizozijenga kwa Waislamu wenzako katika maisha haya ya dunia zilikosa dalili ya uthibitisho, na kwa Allah hauna dalili, hauna hoja, hauna ushahidi. Ndiyo Allah tabaraka wa taala anatukumbusha, anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun, enyi ambao mmemwamini Allah, jitahidini sana kujiweka mbali mno na madhana mengi, kwa sababu baadhi ya dhana ni madhambi yanayoangamiza watu duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Wala tajassasu, na wala msifanyiane ujasusi, msipekuane pekuane. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wasitete baadhi yenu kuwateta wengine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyemfu aliyekufa? Nani anapenda, ndugu zangu katika imani? Allah tabaraka wa taala anatuambia fakarihtumuhu, lichukieni hili jambo, jiwekeni mbali nalo, jiepusheni nalo, likataeni katika mahusiano yenu. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani wa sunna wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasna'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barru al-karim. Tumcheni Allah tabaraka wa taala kwa kujiweka mbali na dhana mbaya baina yetu inayosambaratisha umoja wetu, inayosambaratisha udugu wetu, inayosambaratisha ujamaa wetu. Ndugu zangu, miongoni mwa malezi mema waliolelewa wakaishi nayo wema walioishi kabla yetu ni kujiweka mbali na kudhaniana vibaya, ni kujizuia na kudhaniana vibaya. Hata kama utamuona Muislamu mwenzako amefanya jambo ambalo linaleta sura mbaya, tafuta sehemu ya pili ya uzuri, dhania vizuri, achana na ubaya. Ndivyo walivyoishi wema walioishi kabla yetu. Ikiwa sisi tunajipamba na masahaba watukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni lazima tujipambe kwa maneno na vitendo. Ni lazima tujipambe na wao kwa imani ya kweli walioishi nayo, ikawa sababu ya wao kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Al-Faruq Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye katika hili, anasema la tadhunnu bikalimatin kharajat min akhika su'a. He, wewe usiishi katika maisha ya kudhania neno lililotoka katika kinywa cha ndugu yako ukalidhania kwa ubaya. Umar ibn al-Khattab anasema wa anta tajidu laha min alkhairi mahmala, au fi riwaya makhraja, na wewe unapata kutokana na maneno hayo sehemu ya pili ya wema. Dhania wema, achana na ubaya. Ndivyo Muislamu anavyostahiki ishi katika maisha ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Na hii ni miongoni mwa sababu nzuri mno zinazoweza msaidia Muislamu kujiepusha na kudhania Waislamu wenzake vibaya. Daima yeye akiona kwa Muislamu mwenzake maneno, matendo, akae kwenye uzuri, ajiepushe na ubaya. Na ndivyo anavyotueleza Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa sababu zinazoweza tuepushe na kudhaniana vibaya ni kutafuta uthibitisho wa mtu ambaye aweza tuletea tuhuma za mtu dhidi ya mtu mwingine. Allah mtukufu anatuambia katika Suratul Isra aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi ambao mmeamini nyinyi, atapokuijieni mtu ambaye lengo lake ni kuharibu mahusiano yaliyo baina yenu, akaja na habari msiamini. Tunashindwa sisi Waislamu tunaosema tumemwamini Allah tabaraka wa taala na majitu ambayo yameikana imani ya la ilaha illa Allah. Watu leo wanaenda somea mambo ya habari. Miongoni mwa vitu wanavyofundishwa waandishi wa habari ni kubalansi habari. Mwandishi wa habari hawezi pata habari toka upande mmoja akaitangaza akaieneza pasina kutafuta uthibitisho upande wa pili. Haya wanayachukua kwenye Qur'ani kwa sababu wanajua, wanatambua athari mbaya inayoweza tokea kwa mtu kutoa habari ya kutoka upande mmoja pasina kubalansi upande wa pili. Maskini ya Mungu, sisi wenye imani yetu, sisi wenye kitabu chetu, sisi wenye Qur'ani yetu, sisi wenye sunna yetu, maneno haya ya Allah tabaraka wa taala baina yetu sisi na menyewe ni baina al-mashriqi wal maghrib. Watu ndio wako tayari kutafuta ubuyu. Maneno ya kifedhuli yanatengenezewa majina ya vitu vitamu vizuri. Uongo, umbea, upashkuna unaitwa ni ubuyu. Maafa ya watu kupenda ubuyu leo yameingia mpaka katika kada za wanaume ambao wao ndio sosi ya maendeleo ya familia. Watoke wakahangaike, watoto waweze soma, watoto waweze vaa, watoto waweze kula, watoto waweze kupata mahitaji ya msingi ya lazima ya kila siku. Huu ndio mtihani mkubwa leo. Vile ambavyo tumekimbia majukumu yetu kwa kukimbilia maubuyu ubuyu, imekuwa ni sababu ya kushindwa hudumia watoto wetu. Wanaume wangapi leo wanashindwa lipia ada watoto wao, wanashindwa simamia watoto wao kusoma, wanashindwa simamia mahitaji ya msingi ya lazima ya watoto wao. Wangapi katika wanamume wa Kiislamu ambao ni waume waliobakia majumbani kwenye vijiwe vya kuteta na kusengenya, wake zao ndio wanaenda fanya kazi ya kuimarisha maisha ya majumba yao? Wangapi? Haya yamepelekea maafa gani katika maisha ya watu hawa? Ndoa zinaharibika, mahusiano yanavunjika. Sababu kubwa, tunaacha tabia za kiwanaume, tabia za kupuuza habari za kuletewa pasina kuzipatia ufumbuzi, ubainifu. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atapokuijieni mtu na habari, kwanza tafutieni ubainifu. Antusibu qauman bijahala, mtakuja angamiza, haribia watu heshima zao, utu wao, thamani yao kwa ujinga wa kutojua. Halafu mwisho wake inakuwa nini? Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, halafu mkafikia kwa yote mliyoyafanya mkawa ni wenye kujuta. Bwana, tusameheane tu bwana, lau ningejua isingekuwa hivi, Lau ungejua isingekuwa hivyo. Kwa nini ukuishi na Qur'ani na Qur'ani iko na wewe? Kitabu kisicho na shaka kwa Waislamu, kitabu kilicho mwongozo kamilifu kwa Waislamu, bali si Waislamu tu, huda linnasi, Qur'ani ni uongofu kwa watu. Inawezekanaje we Muislamu uliyemwamini Allah hutaki iishi Qur'ani iliyo wazi wala haijajificha kwako? Lakini nini Allah tabaraka wa taala mwisho anatuambia Allah tabaraka wa taala ni juu yetu sisi kutubia na kurudi kwake yeye Allah. Lakini pia tujiepushe ndugu zangu katika namna nzuri sana za kujiepusha na dhana mbaya, pia kujitahidi mtu kutojiweka katika mazingira yanayoweza shawishi na kuwaweka wenzako kwenye shubha ya kudhaniwa. Haya anatufunza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mama Safia binti Huyai, mama miongoni mwa mama wa waumini, alipoenda mtembelea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa katika itikafu 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, amesema alichosema naye, maongezi ya mume na mke yamekwisha, mke ananyenyuka anaondoka, mume mwema humsindikiza mkewe. Mtume katoka sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mama yetu huyu akasimama katika sehemu ya kiwambaza cha msikiti, na nikikizakiza wakapita masahaba wawili katika Ansar, wakatoa salamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, ala rislikuma, ala rislikuma, papo hapo mlipo simameni. Akawaambia, innaha Safiyatun binti Huyai, kwa hakika huyu mnayemuona niko naye ni Safia mke wangu miongoni mwa wake zangu. Wakasema masahaba zake, subhanallah, utakasifu ni wa Allah, ewe mtume wa Allah, sisi hatuko huko, hatuna dhana hiyo kabisa kwako. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, inna shaitana yajri min al-insani majra dami, hakika ya shetani anapita kwa mwana wa Adamu mapito ya damu, anapita kwa haraka mno, anaweza tengeneza ushawishi ambao waweza haribu mahusiano ya watu. Akawaambia, inni khashitu an yukdhifa fi qulubikuma sharra, na mimi nimehofia pasijezuka katika nyoyo zenu shari, mkadhania mtume alikuwa na binti, alikuwa na hivi na vile, na kumbe niko na mama yenu. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah tabaraka wa taala azitakase nyoyo zetu, aondoshe mafundo yaliyo baina yetu. Alaina, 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 juu yetu sisi kusameheana. Muislamu anasamehe ndugu zangu, aliyejeruhiwa asamehe. Kusamehe kwake ni malipo makubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Aliyejeruhi ajute na arudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kujuta kwake na kurudi kwa Allah ni sababu ya kusamehewa yeye na Allah tabaraka wa taala, na kwa hakika Allah anasamehe waja wake. Tuondosheni mafundo ndugu zangu. Uislamu unakataa mafundo, Uislamu unakataa chuki, Uislamu unakataa kubughudhiana, Uislamu unakataa kuishi katika namna huyu na yule wanatazamana katika mtazamo usio sahihi. Tusameheane, tusafishiane nyoyo, tuweni kitu kimoja, tuweze imarisha nyumba ya Allah tabaraka wa taala, tuweze imarisha Uislamu wetu katika eneo hili, iwe ni sababu ya Uislamu kuwa ni wenye kushinda katika hii dunia. Mwisho, kwa namna ya pekee ninamuomba Allah tabaraka wa taala ateremshe utulivu katika huu msikiti, ajalie nyoyo za watu zilizofarakana ziungane, ajalie upendo baina yetu, aoteshe mbegu ya udugu wa kweli baina yetu, atupambe na huruma vile alivyowajalia Aus na Khazraj kuwa kitu kimoja, atujalie pia sisi tuwe kitu kimoja. Vile alivyowajalia Ansari na Muhajirin kuusimamisha na kuueneza Uislamu, nasi atujalie tuwe hivyo. Ya Rabbi, vile ulivyowaridhia masahaba zako watukufu, tujalie nasi kutenda yale yaliyopelekea wewe kuwaridhia wao, na sisi pia uturidhie. Ewe Allah, tunakuomba katika siku hii ya Ijumaa, kupitia hutuba hii ya Ijumaa, kadhalika kwa namna ya pekee ndani ya nchi yetu, tunakuomba Allah, mnusuru, mlinde, muongoze na mkinge na kila shari Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ewe Allah, mjalie mja huyu awatendee wa Tanzania yale yenye kheri na wao, na muepushe kuwatendea Watanzania yenye shari na wao. Ewe Allah, muongoze huyu mama awe na upendo na Watanzania, awe na huruma na Watanzania, ajue ana changamoto za kuwafanyia Watanzania, kuepusha na baa la gharama kubwa za chakula ambazo zimepanda kwa kiasi kikubwa na wengi katika Watanzania hawazimudu. Muwezeshe huyu mama maono aweze kuyaona haya, kuyasimamia na kuyafanyia kazi. Bali jalia kila aliye karibu na yeye awe ni mwema na mshauri mzuri kwake, na wala asiwe mbaya mshauri mbaya kwake. Wawezeshe wasaidizi wake, makamu wa rais, kadhalika waziri mkuu, wawe ni wenye kutenda katika namna ya kumsaidia ili aweze kufaulu na kufanikiwa katika urais wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما يا الله إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم ألف قلوبنا، اللهم ألف قلوبنا كما ألفت بين المهاجرين والأنصار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.